Na msikilizaji mpendwa wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, karibu sana katika mahojiano haya maalum, ambapo kwa siku ya leo nakuletea mahojiano haya kwa dakika zipatazo 15, ambapo nipo naye mkuu wa mamlaka ya mawasiliano kanda ya Ziwa, ndugu Francis Mihayo, ambaye atatuelezea mambo kadha wa kadha, hasa kuhusiana na huu umiliki wa laini ya simu. Ikikumbukwa vyema, kuna wakati alifika hapa na kufanya kipindi kuhusiana na umiliki wa laini ya simu na kufika na kusema kuwa itafika kikomo ifikapo Juni mosi mwaka huu. Na kwa siku ya leo basi tupo hapa kuzungumzia kuhusiana na umiliki huu wa laini ya simu na kuhusiana na mamlaka ya mawasiliano kanda ya Ziwa. Ninayekukaribisha kwa niaba yake mimi ni Patrick Pascal Tibanga. Ndugu Francis Mihayo, karibu sana, ujitambulishe na moja kwa moja utuangazie kile ambacho uko nacho na unataka kutuwasilishia hii leo. Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mhandisi Francis Mihayo, ni mkuu wa kanda ya Ziwa Mamlaka ya Mawasiliano. Kwa mujibu wa sheria na taratibu ya umiliki wa laini za simu ya mwaka 2020, zimewekwa kanuni katika ile kanuni namba 18 inaelekeza kwamba kila mtu mmoja binafsi anatakiwa kumiliki laini moja ya simu, na kwa mtu atakayehitaji laini zaidi ya moja ni lazima awasiliane na mtoa huduma yake, kwa maana kwamba awasiliane na kampuni ya simu inayompa hiyo huduma. Kwa nini imetokea kuwa na umilikaji wa laini moja kwa kila mtu? Hii ni kutokana na udanganyifu uliojitokeza wakati wa kusajili laini za simu. Udanganyifu ulikuwa katika sehemu kuu mbili. Kwanza kabisa kuna ule udanganyifu uliofanywa na watoa huduma kwa kutumia hawa vijana wao ambao walikuwa wanasajili laini huko mtaani. Kwa hiyo walichokuwa nakifanya kwenye wakati wa usajili kipindi kile, walikuwa na wanagai watu kwa kuwaambia kwamba huu usajili wako haujakamilika. Kwa hiyo matokeo yake wanalazimika kurudia mara ya pili. Wakati wanarudia mara ya pili, kilichokuwa kinajitokeza ni kwamba wanaingiza laini ya simu ambayo si ya mtu ambaye alienda kusajili. Kwa hiyo baada ya kumwambia kwamba umekamilika, maana yake atakuwa amekamilisha usajili wa laini mbili, ya kwake aliyokwenda kusajili mwanzoni na ile ambayo ameisajili na kuiacha pale. Sasa ile laini ambayo aliiacha pale, hiyo laini ilikuwa ikiuzwa mtaani kwa watu mbalimbali ambao hawakufanikiwa kupata vitambulisho vya taifa au namba ya kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo akienda kuwauzia, anachokifanya na wauzia kati ya shilingi 20,000 mpaka 100,000. Kwa hizo laini zote ambazo zilisajiliwa kwa mtindo ule ndizo laini ambazo zimeendelea sasa kutumika katika mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya kiutapeli, mambo ya kutukana na mambo ya kukashifu watu mbalimbali. Lakini vile vile udanganyifu wa pili ambao ulijitokeza umetokana pia sasa na watu mbalimbali katika familia au marafiki kuwasajilia laini watu wengine na kuwapatia. Utakumbuka wakati tunafanya usajili wa kutumia alama za vidole kulikuwa na ishu ya upatikanaji wa vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo upatikanaji wa vitambulisho vya taifa ulipelekea watu sasa kuwasajilia ndugu zao ambao hawakuweza kupata vitambulisho vya taifa au namba ya kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo wanavyowasajilia na kuwapatia zile laini, maana yake kwanza kabisa wao wanakuwa wameuza uhuru wao wa maisha yao, kwa maana ya kwamba matumizi yote yanayotokana na laini ambayo watakuwa wamesajili na kumpa ndugu yake yanafanywa na mtu mwingine. Sasa kufanywa na mtu mwingine maana yake ni kwamba yeye anakuwa hajui huyo mtu aliyemsajilia laini atafanya kosa gani kwenye mitandao. Inawezekana ikatokea hiyo laini ikatumika katika makosa ya jinai au ikafanyika ikatukana. Kwa hiyo anayekuja kuwajibika mara nyingi ambao wanakuja kuwajibika wanawajibika wale ambao walisajili laini, kwa sababu kumbukumbu zinaonyesha kabisa kwamba aliyesajili laini ndiye atakuwa ana hizo kumbukumbu za kuwezesha upatikanaji wa yule mtenda kosa. Sasa mamlaka ya mawasiliano baada ya kuwa hii sheria ya 2020 ya usajili wa laini kuanza kuwa imetumika, imetoa utaratibu kwamba utaratibu wa kwanza kabisa, kwanza wale ambao wanataka kuwa na laini mbili za simu wanatakiwa wahakikishe kwamba wanawasiliana na mtoa huduma. Ukitaka kuwa na laini mbili au zaidi, unatakiwa uhakikishe unawasiliana na mtoa huduma. Lakini vile vile imetoa utaratibu wa kuangalia laini zote ambazo zimesajiliwa.
Kwa kutumia alama za vidole, aidha ulizisajili wewe au zilisajiliwa kwa ajili ya udanganyifu ambao ni umeuzungumza. Kwa hiyo unachotakiwa wewe popote ulipo unapiga *106 alama ya reli. Baada ya kupiga hiyo namba itakuletea sehemu ya kutaka kuhakikisha kwamba unasajili hizo, unaangalia line ambazo zimesajiliwa. Kwa hiyo ukishaangalia utaweka tu nambari yako ya kitambulisho cha taifa. Ukiweka pale itakuletea laini zote ambazo zimesajiliwa kutumia kitambulisho chako cha taifa. Kwa hiyo ukigundua kwamba hizi laini zilizopo zingine sizifahamu, unatakiwa uwasiliane na mtoa huduma wako ili uweze kwenda kufuta zile laini ambazo hazijasajiliwa, ambazo wewe huzitambui. Zimesajiliwa lakini wewe huzitambui. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo imepelekea sasa mamlaka ya mawasiliano itoe utaratibu. Lakini vile vile ukitaka laini zaidi, kwa mfano kuna makampuni, kuna taasisi. Kwa hiyo idadi ya laini kwenye kila taasisi au kampuni zinatakiwa zisizidi 30. Hawa ni kwa ajili ya matumizi ya kupiga simu, kutuma ujumbe mfupi pamoja na matumizi ya data. Lakini vile vile kuna laini ambazo zinatumika kwa ajili ya mawasiliano ya mashine kwa mashine. Kwa mfano unazitumia katika mawasiliano ya kibenki, kwamba unataka kuwa unatumia katika kutoa, kutuma pesa na nini. Hizo laini huwa hazitumiki katika maongezi, zinatumika katika mawasiliano ya chombo kimoja cha mawasiliano kwenda chombo kingine. Hizo laini pia sheria imeelekeza zisizidi 50 kwenye kila kampuni. Asante.
Na sheria ipoje kwa yule ambaye atakiuka endapo alitakiwa kusajili na hakuwa amesajili au amesajiliwa kutumia jina la mtu mwingine na anamiliki laini zaidi ya moja ya mtandao husika? Sheria ipoje hapa?
Kwanza kabisa, baada ya sheria kwanza imetumika, kabla kujikita kwamba wanatakiwa waadhibiwe kwenye kifungo kipi na wanatakiwa kuadhibiwa kwa maana ya kutozwa faini au kifungo, lakini naomba nitoe ufafanuzi kwamba kuanzia tarehe 30 ndio ilikuwa ukomo wa sheria ambayo iliyokuwepo ya kuto kuangalia matumizi ya laini, kwamba mtu alikuwa anatakiwa kuwa na laini zote zile ambazo alikuwa anapenda. Lakini baada ya kuingia sasa kwa sheria kuanzia tarehe 1 Julai ndio sheria mpya imeanza kutumika. Hii sheria kama nilivyosema inaelekeza umiliki wa laini moja kwenye mtandao mmoja wa simu. Lakini kikubwa zaidi tukatoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba watu wanahakiki au wanaangalia usajili ukoje. Na ndio nikasema kwamba kuanzia tarehe 1 ya mwezi Julai mpaka kufika tarehe 31 ya mwezi Julai, kila mtu anapaswa au anatakiwa kuhakikisha kwamba anaangalia usajili wa ile laini kwa kupiga ile nyota 106 alama ya reli, ili aweze kujua kwamba hii laini hii nambari yangu ya kitambulisho cha taifa imesajili laini ngapi. Kwa hiyo anachotakiwa akishapata namna hiyo, anatakiwa kuziondoa kwa maana kwa kuwasiliana na mtoa huduma. Lakini mamlaka ikatoa pia kwamba itakapofika tarehe 1 Agosti, mmiliki wa kile kitambulisho cha taifa kilichotumika kusajili laini nyingi ambazo zingine hazitambui, anaweza akajitoa yeye mwenyewe. Kwa sasa hivi tunakamilisha utaratibu wa kuhakikisha kwamba mtu anaweza kujitoa yeye mwenyewe popote pale alipo. Sasa baada ya pale sasa ikigundulika hujafanya namna hiyo na unamiliki laini zaidi ya moja, sheria imeelekeza kwamba mtu yoyote atatozwa, akipatikana na kosa la namna hiyo anaweza kutozwa faini isiyopungua milioni 5, lakini vile vile anaweza akafungwa kifungo kisichopungua miezi 12 ambayo ni sawasawa na mwaka mmoja.
Tuje sasa kwenye hii sheria ya uandishi wa habari ambayo ilipitishwa na kusema kuwa kila mwandishi wa habari awe na elimu ya chini ya diploma. Kuna wale ambao hawana diploma na tunaona kwamba imesogezwa mpaka Disemba mwaka 2021. Unalizungumziaje hilo?
Kwanza kabisa naomba niseme kwamba ile sheria haijasogezwa ukomo wake, kwa sababu baada ya kuwa imepitishwa mwaka 2016 ilitolewa muda maalum wa kuanza kutumika kwa sheria hiyo ambayo ni miaka 5. Kwa hiyo tokea mwaka 2016 mpaka sasa hivi tumebakiza karibia mwaka mmoja na nusu kufikia ukomo wa muda ambao uliwekwa na serikali. Kwa hiyo muda wa ukomo ambao unamtaka kila mwandishi wa habari au mtangazaji ni lazima awe na kiwango cha chini cha diploma utafikia ukomo mwakani tarehe 31 mwezi wa 12.
Kwa hiyo tunapokwenda mwaka kesho kutwa, kwa maana 2022 mwezi wa kwanza pale tarehe 1, sheria ile itakuwa inaanza kutumika kwa kuhakikisha kwamba kila mtu anayejihusisha na uandishi wa habari, anayejihusisha na utangazaji, ni lazima awe na kiwango cha chini cha diploma. Sasa sisi Mamlaka ya Mawasiliano ofisi ya Kanda ya Ziwa tuna jukumu la kuzungumza na vyombo vya habari, kwa maana kwa kupitia viongozi na wafanyakazi wa kila chombo cha habari, tuwakumbushe watu mambo mbalimbali yanayopaswa kuhusiana na hii sheria. Kwa hiyo tumekuwa tukizungumza na vyombo vya habari vilivyoko katika mkoa wa Kagera, kwenye redio zote, ili tuwaeleze kwamba wafanyakazi wote waliokuwa na kiwango cha elimu cha ngazi ya cheti anatakiwa ahakikishe kwamba anaenda kujiendeleza, kama ataendelea, kama atataka na kuendelea kufanya katika hii sekta ya habari na utangazaji. Kwa hiyo lazima aende shule. Akienda shule maana yake ni kwamba ana fursa ya muda wa awamu mbili tu za kujiunga shule. Kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 12 pale kuna kuwa na nafasi zinazotolewa na vyuo mbalimbali za kujiunga na shule kwa ajili ya kwenda kupata diploma. Lakini vile vile mwakani muda kama huu na pia kuna nafasi pia ya kwenda mtu kwenda kusoma ngazi ya diploma. Kwa hiyo sisi Mamlaka ya Mawasiliano kama msimamizi wa sekta ya mawasiliano, habari na utangazaji pamoja na posta, tunawajibika kuwakumbusha wote wamiliki wa vyombo vya habari, kuwakumbusha watumishi wao walio na cheti cha ngazi walio na elimu ya ngazi ya cheti wahakikishe kwamba wanakwenda kusoma, ili sasa kuondoa usumbufu ambao unaweza kujitokeza itakapofikia ukomo wa matumizi ya ukomo wa ile muda wa uliotolewa na serikali wa kuhakikisha kwamba mwenye asiyekuwa na diploma anaendelea kufanya katika sekta ya habari na utangazaji. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaingia kwenye utekelezaji wa hiyo sheria, basi angalau hao watu wawe wako shule au hao watu wawe na uwezo sasa, waliomaliza wawe na uwezo wa kufanya kazi kwa kufuata mujibu wa sheria na taratibu.
Na hapo adhabu iko vipi kwa yule ambaye ataonekana kwamba hakuwa na hiyo elimu ya diploma kwa mwanahabari na mmiliki wa chombo? Adhabu ikoje?
Kwanza kabisa kwamba sisi mwanahabari au mwandishi yoyote hatuna mkataba naye.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Atakayeadhibiwa ni yule aliyempa dhamana ya kuendesha kwenye chombo chake. Kwa mfano kama Radio Mbiu, tukikuta kwamba kuna mtumishi yoyote mwenye ngazi ya cheti anaendelea kufanya kazi katika chombo cha utangazaji cha Radio Mbiu, yeye hatuwezi kumwadhibu yeye. Atakayemwadhibu ni huyo mwenye chombo aliyeendelea kumruhusu huyo mtumishi kuendelea kufanya kazi pale na kumlipa mshahara. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tutawajibika moja kwa moja kuadhibu au kuadhibiwa wale wote wanaomiliki vyombo vya habari, na wala sio waandishi wala sio watangazaji, lakini wenye leseni kwa mujibu wa sheria na taratibu ndipo watakaowajibika. Tutamuuliza kwa nini wewe umemwajiri huyu, lakini sheria inaelekeza usimwajiri mtu yoyote au usifanye naye kazi mtu yoyote aliye na elimu ya cheti.
Anaweza akapata adhabu gani au kifungo gani?
Hiyo adhabu tusizungumze sasa hivi, tusubiri itakapokuwa sheria inafanya kazi ndipo tunaweza kusema kwamba adhabu gani anaweza akapewa.
Naam.
Lakini tu kama nilivyosema, sisi Mamlaka ya Mawasiliano ofisi ya Kanda ya Ziwa, sisi wajibu wetu ni kuwakumbusha kama tunavyofanya sasa hivi. Tusifike huko kwenye kuadhibiana na adhabu yenyewe ikafikia kwa sababu tu ya wamiliki wa vyombo vya habari kuto kutambua matakwa ya sheria, kwa sababu wanatakiwa wawe ni vinara na viongozi wa kuhakikisha kwamba wanatambua matakwa ya sheria ili baadaye itakapofika ukomo tusije tukaingia kwenye matatizo.
Tunapotamatisha, neno lako kwa wamiliki wa mitandao hii ya kijamii wanaoweka maudhui ya picha mtandaoni, YouTube, mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, ambao hawazingatii zile sheria ambazo zimewekwa na serikali juu ya maudhui ambayo yanachapishwa katika mitandao hiyo.
Kwanza kabisa naomba nikushukuru kwa swali zuri. Sisi Mamlaka ya Mawasiliano tunaendelea kuwakumbusha, na ndio maana utaangalia hata kwenye kikao tulichokifanya hapa Radio Mbiu, waandishi wa habari wapo, tumewaeleza umuhimu wa kuzingatia sheria, kwa sababu sheria haibagui, sheria haimwachi mtu yoyote. Ikisha kuwa sheria maana yake ni lazima itekelezwe.
Sasa sisi mamlaka ya mawasiliano, wajibu wetu mkubwa ni kuwakumbusha, na safari hii tunatembelea vituo vyote vya redio, kwa sababu mara nyingi tukiangalia wale wengi wanaoingia kwenye matatizo ya urushaji au upakiaji wa maudhui mtandaoni kwenye vituo au kwenye maeneo mbalimbali ambayo hajasajiliwa, wanakuwa asilimia kubwa ni waandishi wa habari ambao wanajua kabisa wajibu wao na wanatambua. Sasa sisi mamlaka ya mawasiliano tumeamua sasa kuwakumbusha tena kwamba jamani, sheria ipo inayomtaka kila mtu au mmiliki wa chombo chochote cha habari mtandaoni ni lazima awe na leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano. Kwa hiyo asipokuwa na leseni ya mamlaka kutoka mamlaka ya mawasiliano anakuwa anatenda kosa, na makosa yale yako wazi. Na faini zake au adhabu zake ziko wazi. Kwa hiyo ukikuta mtu anafanya kosa la namna hiyo akapatikana na kosa, anaadhibiwa kwa maana kwamba anaweza akatozwa faini isiyopungua shilingi milioni 5 au anaweza kwenda kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja. Lakini sisi kama mamlaka hatutaki watu, hasa waandishi na wamiliki wa vyombo vya habari, hatutaki wa vijana wao wawaache waingie kwenye hayo matatizo, kwa sababu hayo matatizo kwa kweli hawa waandishi na wamiliki wa vyombo vya habari wanatakiwa wawe vinara wa kuwakumbusha hawa watu kwamba vijana, mnavyofanya kazi katika ofisi zetu hizi, msiwe na vyombo vya habari vingine mtandaoni ambao baadaye vinaweza kuwaletea madhara endapo vitakuwa havijasajiliwa.
Kwa hiyo neno lako kwa hao?
Neno langu ni kwamba ninawaomba tu, nawakumbusha kwamba wafuate sheria na taratibu ili kujiepusha kuingia kwenye matatizo ambayo yanaweza kuwaletea madhara hapo baadaye.
Shukrani sana.
Asante sana na kushukuru.
Naam, shukrani sana msikilizaji. Tulikuwa naye ndugu Francis Mihayo ambaye ni mkuu wa mamlaka ya mawasiliano kanda ya Ziwa, ambapo ametupitisha mambo kadha wa kadha hasa kuhusiana na umiliki wa laini ya simu. Na wewe mwenye mawasiliano, mwenye mamlaka ya mawasiliano ya kijamii kuidhinisha yale maudhui na kupeleka maudhui katika mitandao ya kijamii, tuendelee kuchukua tahadhari na kufuata zile sheria stahiki hasa katika uhabarishaji kupitia mitandao hii ya kijamii. Kwa niaba yake mimi ni Patrick Pascal Tibanga, asante na kwaheri.